Watu wengi kama ulivyosema, wewe mwenyewe sasa hivi ni mtu wa mitandao, kwa maana ya kwamba kuna fan base yako kubwa na sehemu kubwa ya mashabiki ya watu wako, unaweza nikasema followers wako tunaita wale wako mitandaoni.
Kwa mitandaoni, kwa mitandaoni ndio.
Sasa kwa tangia kana siku ya tatu sasa ya nne, wanasema upatikani Twitter wala Instagram. Sina hakika kama uko Facebook wewe.
Facebook nina page, Facebook nipo na Twitter nipo, Instagram tu.
Instagram na Twitter pia, Twitter upo?
Instagram tu. Nipo na nashukuru tuna watu wengi kweli huko.
Na ndio.
Tuna watu wengi na wametupokea vizuri.
Ndio.
Nipo Instagram, account zangu mbili hazipo.
Hazipo. Nini tatizo?
Hazipo. Na hizi unazoziona sio zangu hizi. Na zinaziona kuna watu washafungua chap chap zinakwenda kwenda, hizi sio mimi.
Zinakwenda kwenda ya.
Na wakati niko Marekani akaunti yangu moja kubwa ile ilipotea, ile ilikuwa na 2.8 ilikuwa inaenda 2.9, ikapotea tu ghafla. Nikasema yani nikauliza vijana wangu na nini bwana, hebu hii nini, wakasema ngoja tuishughulikie tuone.
Kwa sababu ile kuna watu ambayo huwa wana run accounts zako.
Wana run, unajua hizi akaunti zikishakuwa kubwa tena wewe tena huwezi na team.
Una team.
Mimi nina team.
Una team ya vijana.
Lazima niwe mkweli, na team vijana wangu ndio wanaendesha hizi account, wanaposti, wana nini hivi nini.
Wanasimamia shughuli zako.
Ya, labda mimi nikitaka picha moja moja na mimi nikitaka kutupia mule, nimepiga na tupa. Nikauliza vipi? Nasema na sisi tunashangaa na sisi huku imetoka pia katika simu zetu pia imetoka. Sema hamna neno. Basi tuendelee na hii moja wakati tunaishughulikia hii. Nimekaa naendelea na hii moja, nayo ilikuwa na 1.5. Nayo ghafla ikatoka. Nikasema mwana vipi tena hizi? Anyway. Nikasema labda mambo haya huwezi kujua bwana. Labda kuna vitu vinaendelea mimi sijui. Nimeambiwa vitu vingi vinavyoendelea. Bwana labda sijui hivi zimechukuliwa nini. Anyway, mimi ninachokiamini kwa sababu mimi nina makampuni mengi nafanya nayo kupitia mitandao yangu ya kijamii.
Biashara.
Kibiashara, na riski nyingine tunaipatia hapo. Unajua achilia mbali riski ya ofisini, lakini una riski yako binafsi, na mimi mwenyewe na Kitenge yangu TV pia ipo, online TV ipo. Kwa hiyo napatia kariski kangu kupitia hapo na wale watu ambao wanafanya nao. Kwa hiyo kama kuna mtu kusema kweli ameamua kwa makusudi kuzipoteza, basi hajanitendea haki.
Hizi kwa hiyo unataka kusema kwamba hizi zimedukuliwa.
Ndio. Na ndio tuseme hivyo kwa sababu katika hali ya kawaida unakaa tu unaona zimepotea.
Sio kama unafanya crisis management.
Hapana.
Umezituliza kwanza kutokana na pressure iliyopo.
Hapana. Hapana. Hizi zimedukuliwa.
Zimedukuliwa.
Sasa sijui ni nani.
Lakini je, mnafuata taratibu zote pamoja na kuripoti?
Yes, zote tunafuata taratibu na vijana wangu wanaendelea. Yaani hawalali. Yaani na timu kama ya vijana wanne. Na kama watu wengine nao wanaweza nao wakasema waje nao waongeze nguvu na wakaribishe. Vijana kama wanne, wengine, kuna wengine natoa msaada, naomba msaada kwa sababu wengine wanaweza waje wanisaidie kuokoa hizo akaunti zangu mbili, kwa sababu haiwezekani akaunti mbili zote.
Kwa hiyo natoa wito hapo kwamba unaomba msaada.
Maana ingepotea moja tungeelewa. Lakini mbili zote yani haiwezekani.
Na swala kwamba kuna madai unatakiwa ulipe dola 10,000, kuna ukweli wowote?
Hiyo uongo. Nimeona, unajua siku hizi dunia ya leo bwana, hii mitandao siku hizi ndio maana wanasema kuna page si za udaku si nini, si kuna mfungua nani, mfungua nani, hakuna kitu kama hicho.
Kwa hakuna uhusiano wowote. Zimedukuliwa hizi.
Hizi bwana zimedukuliwa, lakini ziko mikono salama kwa Instagram. Tumeongea na Instagram team, wanazo wao wenyewe. Sio kwamba kazidukua yuko na mtu nazo. No, no, no. Wanazo Instagram na wametuambia taratibu za kuzifuata, tunafuata. Isipokuwa natoa wito kama kuna watu wengine nao wanaweza pia waka kuongeza nini nguvu hizi tuzirejeshe
Kwa Instagram wamewapa maelekezo nini cha kufanya.
ya kufanya, na tunayafanya, lakini bado hazijarudi. Tunafanya, tunafuata zile taratibu zote, unaona bwana, lakini bado hazijarudi.
Hazijarudi.
Nimeona watu wengine wanafungua akaunti hizi, mtu anajiita naye Maulid Kitenge, huko sio mimi. Mimi sijafungua akaunti nyingine yoyote, bado napambania akaunti zangu. Hizo mnaziona labda hao watu wenyewe wanazifungua ni fan page za unaona bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia.
Na unajua ndio ukikua jina likishakuwa kubwa huwezi kuzuia akaunti zingine. Watu watakuja tu. Sema mbaya zaidi ni mtu anatengeneza account kama juzi juzi niliona kwenye Twitter. Mtu katengeneza akaunti yake Twitter ya uongo, anaposti eti anasema bana sijui ugali wa kunini, sijui vitu gani. Yaani vitu uongo kabisa. Na ukiona unaona ile ati mshambuliaji ile mwisho J I amna I. Unaona kabisa hii fake.
Kwa hiyo kuna watu wamejaribu kufanya mambo ya kihuni hapo.
Wametengeneza. Nilijua vitu kama hivi katika kipindi kama hicho mtu akatengeneza.
Hebu tuongee mpira kidogo Maulid, maana ni eneo lako.
Ndio.
Moja kati ya matukio makubwa weekend hii ni uchaguzi mkuu wa TFF na Bwana Wallace Karia amepata nafasi ya pili tena na ya mwisho ya kuongoza taasisi kubwa ya mpira Tanzania hapa. Unadhani kwanza, kwa mtazamo wako umepokea vipi matokeo ya Karia, na kama una la kushauri kwa Karia kwa awamu yake ya mwisho kwa mujibu wa katiba ya TFF, afanyie nini mpira wetu?
Ndio. Karia amefanya kazi nzuri sana katika kipindi chake cha miaka 4. Of course kama binadamu kuna vitu ambavyo vingine haviendi sawa, na unajua usitegemee kwamba sisi ni binadamu tumeumbwa, wakati mwingine tuna madhaifu. Kuna madhaifu yamejitokeza. Naamini sasa ni wakati katika hii miaka 4 ambayo leo anaianza safari yake hii aende kuyarekebisha. Wapo watu wengine wamemzunguka ambao si sawa sawa, wengine umenielewa, wakati mwingine, lakini yeye ukimwangalia ana dhamira kusema kweli ya mpira. Ukimwangalia ana dhamira ya dhati ya kuusukuma mpira.
Maeneo gani zaidi nadhani Karia inabidi ayaangalie anapokuwa kwenye awamu yake ya nne, unapozungumzia watu waliomzunguka, mapungufu yaliyopo mathalan? Tumeshuhudia wakati kuelekea kwenye uchaguzi huu kulikuwa na vitu ambavyo vimeleta kama sintofahamu kwenye kutokana na jinsi ambavyo hata muundo wa katiba na kadhalika, ambayo mpaka ilifika pahala wakapelekana mahakamani na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Tumeona vitu kama hivyo. Wewe unazungumzia vipi unaposema mapungufu na moja kati ya maswaiba zako wa karibu naye ni mwathirika wa hilo bwana Oscar.
Ndio, Oscar, ndio. Moja, kanuni zile. Yaani atakapoanza kazi leo ya kurudi ofisini kwa miaka hii 4 inayosalia, avunje zile kanuni zote ambazo eti mtu upate endorsement kwenye mikoa. Hizi zilikuwa ni dhahiri shahiri kama ni mtego kwa kina Oscar hawa. Ilikuwa ni mtego kwa sababu endorsement hiyo anaipataje katika mikoa? Unamwambia mikoa mitano kama anagombea urais aitafute hiyo, anaipataje? Kwa hiyo avunje hizi kanuni au ache uwanja uwe mpana, watu waje wagombee. Mimi naamini kama ilikuwa imenini yeye kushinda, kwa sababu amefanya mambo mazuri, yani ilikuwa yeye obvious arejee katika madaraka yake, umenielewa? Lakini asikatae hizi